Wanakuambia manafidh au mapitisho na milango inayochafua nyoyo zetu ni vitu vitatu. Muda hatutoshi, tungeweza kuvitaja vyote kwa tafsiri yake, lakini nitakutajia kwa ujumla na kugusa kidogo kidogo. Kitu cha kwanza kinachoharibu moyo wako ni macho yako. Kitu cha pili kinachoharibu mioyo yetu ni masikio yetu, na kitu cha tatu kinachotia magonjwa nyoyo zetu ni midomo yetu. Macho, namna ya mtizamo wake uharibu sana au utengeneza sana nyoyo. Mitizamo iko aina nyingi. Kuna mitizamo ya taadhim, kutukuza. Kutukuza kwa aina gani? Kuna kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kila kile cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika vinavyotukurubisha kwenye kurba. Mtizamo huu ni mzuri sana, lakini kutizama dunia biaini taadhim, ukaitizama dunia kwa kuitukuza na ukaona ndio mafukio yako, ukajishaua na dunia na ukajitizama wewe kwa nafasi uliokuwa nayo, ima elimu yako. Hamna kitu kibaya kinachowatia watu kuharibu nyoyo kama elimu. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, waman talaba alilma liyubahi bihi sufahaa falyatabawa maq'adahu minan nar, ambaye anaamua kusoma chochote chochote, lakini lengo lake ni kujifaharisha na kuwabweza wajinga, huyu kabla ya kufa ajichagulia atakwenda kukaa gorofa gani motoni. Mtizamo wa ilmu yako, innama utituhu ala ilmi indi, walisema kina Kalun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, kilichomkuta anaingia katika maangamizi mpaka leo. Lakini kuna kutizama kwa jicho la kujiona wewe kwa sababu una madaraka, ni kitu kinachoharibu moyo wako. Wengi wameumia katika kitu kama hicho, wakina Namrudhi na wengineo. Wao wa Mwenyezi Mungu aliwapa uwezo wa kuitawala dunia hii yote, lakini mwisho wao ulikuwa mbaya kwa kujiona wao ndio kila kitu kwa sababu ya madaraka. Kujitizama kwa sababu ya hasab na familia bora uliozaliwa. Wakina Abu Lahabi mpaka leo tunasoma katika Qur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Wameendelea kuangamia kwa sababu ya mtizamo mbaya wa nasabu zao na sharafu zao na daraja zao. Ndio maana katika moja ya hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, an-nadhra sahmun masmum min sihami ibilisa, jicho, mtizamo ni mshale katika mishale yenye sumu ya Ibilisi. Angalia unanitizamanaje mimi, tizama unajitizamaje wewe kwa nafasi uliokuwa nayo na nafasi niliyokuwa nayo mimi. Rudi katika kisa cha wale watu wawili wa Banu Israili, kisa sahihi anapokea Imam Bukhari kwamba siku moja walikutana wawili, mmoja ni mcha Mungu kuliko mwingine, lakini mwingine ni mtu fajiri kuliko mwingine. Wamekutana katika kichochoro au mtaa mmoja kama huo mtaa wa Mafia, mmoja anatokea juu, mwingine anatokea chini. Kila mmoja akageuza uso wake kando asimtizame mwenziwe, lakini mitizamo hii ilikuwa tofauti kimaana, ikawa ni sababu ya mmoja kuendelea, mwingine kuangamia. Yule mcha Mungu kwa sababu ya kuswali sana, kwa sababu ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kusimama usiku, kwa sababu ya kuswali jamaa, kwa sababu ya kusoma sana hicho alichokuwa akisoma wakati ule, kama ni Qur'ani au la, kwa kukutana na mtu muovu kama yule, akaona tabu kutizamana naye, kwa sababu huyu keshaangamia, asu, mlevi, mzinzi, mwizi, siwezi kutizamana naye. Akatizama kando kwa jicho la kumdharau, eti tu yeye ni mcha Mungu. Na yule mtu asu kwa kutizamana na mcha Mungu kama yule, akaona haya, mimi natizamana na mtu mcha Mungu, tumekutana, naomba nitizame pembeni ili uso wangu usikutane na mcha Mungu kama huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika, anamwambia Nabii Allah Isa, waambie kul lil ibadi faliyastanifa, waambie wale kila mmoja aanze upya, kama yule anataka kuingia tena peponi kwa pale alipofikia aanze upya. Sababu ya kumtizama yule kwa jicho la tahkiri nimeyapomoa yote. Na huyu mwingine mwambie kama anataka kuingia motoni kwa uasi wake aanze upya. Kwa sababu ya kuona haya kutizamana na mcha Mungu, nimebadilisha matendo mema ya yule mcha Mungu nimempa yeye. Wewe unaonitizama mimi na mimi nakutizama wewe, ili tusafishe nyoyo zetu, tuangalie tunatizamana vipi. Lakini kitu kingine cha hatari kabisa ni masikio. Masikio yetu.
Kitu kingine cha hatari ni midomo yetu. Nichanganye, muda hautoshi, tunatakiwa tuswali ndani ya wakati. Unaweza ukashangaa hiki ni kitu kama kimoja. Rudisha uoni wako na fikra zako katika kiswa cha uzushi aliozushiwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardha, kwamba ametembea na Safwan. Kiswa maarufu sana kwa watu wanaosoma sira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu wale walioeneza uzushi ule mitaani mle, mpaka ikawa tabu kubwa kuzushiwa mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu alisemaje? Idh talqaunahu bialsinatikum, kwa sababu nyewe mmeupokea uzushi ule kwa ndimi zenu. Ya jamaa, hivi kinachosemwa kinapokewa kwa masikio au kwa ulimi? Kinapokewa kwa masikio. Mwenyezi Mungu anamwambia idh talqaunahu bialsinatikum, kwa sababu mmeyapokea kwa ndimi zenu. Ilikuwa haki yako ukisikia uzushi kama ule ubakie sikioni, usiutranslate ukatokea katika ulimi wako. Ndio wengi tulikuwepo hivi sasa, kila tunachokisikia tunachomoa na tunaziharibu nyoyo zetu, kwa sababu lazima kitokee katika ndimi zetu. Zikisemwa habari za siasa, sie ni wajuzi zaidi. Sema habari za mipira, sie ni wajuzi zaidi. Sema habari za ufundi, hakuna habari inayosemwa katika sehemu tunazokaa isipokuwa sie ni mafundi kuliko watu wengine katika habari ile. Inafika pahala mpaka cha kusema hatuna, tunabaki tunatizamana. Kalla wahasha, haiwezekani. Angalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, anayemwamini Mwenyezi Mungu kikweli basi aseme mambo ya kheri tupu au akae kimya akikosa. Sio kila kinachosikiwa ukakisema. Tumalize hotuba hii.